Katika wakati ambao hali ya sintofahamu na vitendawili visivyo na majibu juu ya mchakato wa kuwapata watiania watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM katika nafasi ya ubunge, aliyewahi kuwa waziri wa afya na mbunge wa jimbo la Tanga mjini Ummy Mwalimu amejitokeza mbele ya waandishi wa habari akieleza kuridhishwa na maamuzi yaliyofanywa na chama chake cha Mapinduzi licha ya jina lake kuwa ni miongoni mwa majina yaliyokatwa. Ummy amesisitiza umoja na mshikamano ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kuvunja makundi yaliyokuwepo wakati wa kura za maoni. Kauli hii inakuja mara baada ya fununu na sintofahamu zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kukatwa kwa majina ya watiania waliopitishwa kwenye mchakato wa kura za maoni huko majimboni. Ikumbuke kwamba wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka huu, zaidi ya nusu ya wabunge waliomaliza muda wao hawatorudi tena bungeni. Hii ni baada ya majina yao kukatwa kwenye uteuzi wa awali na kura za maoni, ukiacha wale waliotangaza nia ya kupumzika na wale walioondoshwa katika mchakato wa mwisho wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni Cawabe News.